Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za Clatous Chota Chama kuhusishwa na klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Sasa ishu ya Chama iko namna hii. Chama na Simba mkataba wao unamalizika mwezi Juni mwaka huu. Hivyo Chama atakuwa mchezaji huru baada ya mkataba kumalizika. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu Chama hajaongeza mkataba wowote na klabu ya Simba. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Unajua mikataba ya wachezaji mara nyingi huwa inaboreshwa kabla haujamalizika mkataba wa awali. Yaani mkataba ukiwa unaelekea ukingoni, katika ile miezi 6 ya mwisho kuelekea ukingoni mwa mkataba wa mchezaji, mchezaji anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile ili imsajili, ama klabu yoyote ile ambayo anatamani kwenda au inatamani kuwa naye. Yaani hapa iko hivi, FIFA wameweka hivi kwa sababu wachezaji nao ni binadamu na wanatafuta maisha. Kwa hivyo hawapo kutumika tu, wako huru kufanya mazungumzo na timu wanayotaka kwenda. Sasa ukija kwa upande wa Simba na Chama, Chama amekaa muda mrefu katika klabu ya Simba kwa sababu Simba walikuwa wakiboresha mkataba wake. Yaani wanarudi mezani kila baada ya mkataba ukiwa unakaribia kumalizika. Ndio maana hakukuwa na room hiyo ya Chama kwenda popote kwa kipindi hicho chote, na ndio maana amedumu kwenye klabu ya Simba. Safari hii Simba walikaa mezani na Chama, sio kwamba walikuwa hawataki kuzungumza naye, kuongeza mkataba naye. Walizungumza naye na wakampa ofa ya kumwongeza mkataba wa mwaka mmoja. Sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Clatous Chota Chama na wakala wake wakaonesha kutovutiwa na ofa hii. Chama kwanza alitaka maslahi yaongezeke, mshahara, lakini pia signing fee iongezeke na apewe mkataba wa miaka 2 ndio asalie kwenye klabu ya Simba. Jambo ambalo Simba naona kama wamerudi nyuma hivyo. Wameona sasa Chama mwenyewe anaelekea ukingoni kwenye kiwango chake. Kama watambakiza itakuwa ni kujisumbua na kufanya matumizi mabaya ya fedha. Yaani mfano, unamsajili mchezaji mwenye umri zaidi ya miaka 30 au miaka 30, unampa mkataba wa miaka 2, unatarajia atakupa kitu katika miaka hiyo miwili? Au kuna uwezekano ya yeye katika hiyo miaka 2 akawa kuna mechi nyingine hachezi kwa kuwa na injury nyingi ama kuwa na kutoperform vizuri kutokana na umri wake na aina ya mechi ambazo wanakwenda kukutana nazo. Nafikiri hapa Simba wamejaribu kuwa serious sana. Na kuja tena kwenye engo nyingine, Simba inawezekana wamebaini kwamba Clatous Chota Chama ni msumbufu. Msumbufu kwa maana gani? Kulikuwa na taarifa kwamba Chama baada ya kuja Luis Miquissone na aina ya mkataba aliopewa Luis Miquissone, na yeye kidogo alianza kutingisha kwenye klabu ya Simba. Unakumbuka kuna posti moja Mo aliwahi kuposti na kusema kwamba kuna mchezaji anajaribu yani kuna neno fulani alitumia, anajaribu kutaka kuitingisha Simba. Sasa Simba ni kubwa kuliko yeye. Sikumbuki vizuri ile nukuu, lakini nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao watakuwa wameshakumbuka ilikuwa inamaanisha nini. Taarifa zilizopo kwamba ilikuwa inamlenga Clatous Chama. Unakumbuka Chama pia alikuwa hajaenda kambini na timu. Timu iliweka kambi nje ya nchi, nafikiri ilikuwa ni Dubai na Abu Dhabi. Yeye hakwenda, ilikuwa ni Uturuki kama sikosei, lakini pia Chama hakwenda kule. Ikaibuka taarifa kwamba Chama anavutana na uongozi, Chama kuna vitu anataka na nini. Mara nyingi soka la Tanzania kuna vifununu fununu, wao ukivisikia usivipuuze, vinakuaga saa nyingine na ukweli, lakini kwa mujibu wa taarifa inasemekana ni hivi. Sasa Simba kitu kile kiliwakera, yani kwamba mchezaji ndio wanampenda na wanashabiki wanachama wanamtaka, lakini hawataki kuwa watumwa sasa kwa mchezaji. Nafikiri Simba sasa wameona hilo, wameona ni wakati wa kukaa pembeni sasa dhidi ya Chama. Lakini kwa Chama yeye alichotaka ni hicho, alitaka signing fee iwe kubwa, yani pesa ile ya usajili ya kumuongeza mkataba iwe kubwa, lakini pia akisha saini mkataba kwanza apewe mkataba wa miaka 2, lakini pia mshahara uboreshwe. Simba wakaona hapana, watawekeza zaidi kwa wachezaji wengine. Kwa upande wa Kibu, taarifa zilizopo ni kwamba Kibu Dennis yeye amekubali kusaini na amepewa ofa nzuri tu katika klabu ya Simba. Simba wanaonekana bado wana mkakati naye wa muda mrefu. Lakini kwa Clatous Chota Chama ndo hivyo, taarifa zilizopo ni kwamba yeye anataka mkataba wa miaka 2. Hili liliwahi kutokea kwa Williams katika klabu ya Chelsea, alitaka mkataba wa miaka mitatu. Chelsea wakawa hawataki kumpa mkataba huo, akaondoka akaenda Arsenal. Arsenal hakukaa muda mrefu, unaona William sasa hayupo hata Arsenal. Sasa kwa Chama kutaka hili, Chama yeye anaonekana anataka kwa sababu anataka niongeza, anataka kuwa na uhakika wa maisha. Yani ameshaona kwamba umri wangu mimi sasa hivi umeshaenda. Sasa mimi nitakiwa nikaa hapa nivune pesa za kutosha ndani ya hii miaka 2 nitimke. Lakini taarifa zilizopo kwamba Young Africans wameifanya naye mazungumzo na wanampa hela nzuri tu. Kwa hivyo Chama anaonekana hana wasiwasi, baada ya msimu anatimka kwenda Jangwani. Tumefanya jitihada za kumtafuta aliyekuwa kocha wa Simba Talib Hilal. Talib Hilal yeye msimamo wake ni kama wa Simba. Simba wasimpe mkataba wa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa nini? Talib Hilal huyu hapa.
Kwangu mimi kutokana na umri kwanza, sidhani kama kuna haki ya kumpa mkataba miaka 3, kwa sababu huwezi kujua miaka 2 inayokuja kama atakuwa kwenye kiwango gani. Na hata ukitizama wenzetu wa Europe kina Kroos au huyu Modric waliporenew na Madrid hawakuwa hapa miaka 3 minne, wamejaribu ku extend ya mwaka sababu age inakwenda, alafu huwezi mtu anapokuwa age inakwenda, na maana mwili unakuwa unapungua spidi fulani. Okay, akili inataka, lakini mwili utakuwa haumruhusu. Kwa hiyo Simba wako right kwamba kama watamrenew mwaka mmoja inaungana na klabu, lakini miaka 3 sidhani kama anastahili, hata kama mchezaji mzuri, lakini kutokana na umri wake sidhani kama itafaa.
Kocha Talib Hilal, wewe unaamini Simba wamefeli kwenye jicho la usajili msimu huu unaomalizika na misimu kadhaa ya nyuma? Na kama wamefeli, wapi ilikuwa changamoto?
Unajua saa nyingine sisi wa Tanzania tuna tatizo moja, kwa sababu tuna especially vilabu vyetu wanasikiliza sana na chama na washabiki na watu wa nje ya klabu. Simba sio kama wamefeli sana. Ukitazama wachezaji waliokuwa wanawachukua huko walikotoka ni walikuwa P. Kwa mfano nani hawa, huyu beki wetu wa sasa hivi anacheza na Inonga,
Che Malone.
alikuwa mchezaji bora, beki bora, mchezaji wa katikati huyu, unaona? Huyu Fred sasa hivi ametoka Zambia, alikuwa anaongoza katika ufungaji. Kwa hiyo huwezi kusema wafeli. Na nyingine sisi ndio tunafanya wachezaji wafeli, alafu hatuwapi muda, sababu kwa mfano kina Fred wamekuja Desemba kwenye dirisha dogo, unaona. Kwa hiyo wewe usitegemee mchezaji akija mara moja kuingia kwenye timu utajua uzuri wake au ubaya wake. Mchezaji anataka muda mpaka azoeane na timu. Unaona? Ile Simba iliyokuwa inachukua miaka 3 minne mfululizo, wale wachezaji walikuwa wengi, wamekaa muda mrefu pamoja, walikuwa wanaingiza mtu mmoja wawili tu kwenye position wanazozihitajia, lakini sasa hivi kila msimu timu inakuwa kama mpya na kocha pia anakuwa kama kocha mpya. Kwa hiyo huwezi kujenga timu ikiwa wewe kila mwaka unasajili wachezaji wapya na kocha mpya. Lazima wape time wakae pamoja. Hasa kocha anatakiwa awe na muda mrefu na timu ili kutengeneza mfumo wake na combination yake na system yake.